Mechi kubwa barani Afrika. Katika mechi 32 barani Afrika ambazo CAF anazitambua ni CAF Champions League peke yake. Tumeangalia CAF Champions League, Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania na timu pekee katika Afrika kwa ujumla kushinda away. Leo Yanga ameshinda away. Leo Gor Mahia ndugu yako huko na National wanauana huko. Kwa maana yake tumeweka rekodi, lakini rekodi ya pili tumeweka Prince Dube ameingia katika vitabu bora duniani katika mashindano makubwa ya CAF Champions League. Ndani ya mechi tatu mfululizo Prince Dube anafunga magoli. Tafsiri haraka haraka katika striker bora sasa hivi ambaye anapatikana mashindano ya CAF Champions League, unazungumza Prince Dube.
Okay, mwalimu, tumeona Prince Dube alikosa magoli mengi sana, lakini baadaye tukaona ameweza kufunga goli dakika 45 tu, ambapo ziliongezwa dakika kama mbili kipindi cha pili kiweze, kipindi cha kwanza kiweze kumalizika. Performance ambayo umeiona kwa CBE, wanaweza kawa wasumbufu hivi kwenye mechi ya marudiano?
Mechi bado haijaisha. Ni CBE ni timu bora. Katika timu bora maana yake unazungumza timu 32 bora barani Afrika unazungumza CBE kwa sababu ndo wapo kwenye CAF Champions League. Anaenda kucheza kwenye CAF Champions League peke yake. Na mwaka huu ndio timu pekee itayobaki Afrika Mashariki na Kati ambayo katika mashindano ya CAF itakuwepo. Timu zingine zote zinaondoka. Simba ataondoka, Gor Mahia ataondoka, Al Merrikh ataondoka. Kwa ubora wa Yanga ambao umebaki na hiyo mechi ambayo ni muhimu kwa wana Yanga, ni muda mwafaka kujiandaa kwa sasa kuja Zanzibar kwa ajili ya mechi ya tarehe 21. Ni mechi ambayo itakuwa kama ni fahari kwa Zanzibar na fahari kwa Tanzania kwa sababu timu pekee ndio inaenda katika group stage klabu bingwa barani Afrika.
Mwalimu, mbona kama umeanza kulowa, umeanza kuogopa?
Ni football. Football lazima uheshimu. Kama mtu umemfunga nyumbani kwake, maana yake tafsiri yake maana yake hata yeye anaweza kupata ushindi nyumbani kwako. Sasa ili kuweka mazingira sawa, Yanga imeshinda away. Na hii tuweze kushinda lazima mchezaji wa 12 shabiki ni lazima awepo uwanjani. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga ni muda mwafaka kokote ambao uko duniani. Njoo tarehe 21 ushuhudie timu yako pekee ambayo inaenda katika group stage kabingwa barani Afrika. Yaani hiyo ni fahari kwa mwana Yanga kushuhudia Yanga inamtoa Mwethiopia inaingia katika hatua makundi kabingwa barani Afrika. Mimi nawaita mashabiki waje. Waje muone Dube. Waje muone Stefan Aziz Ki. So wapigwa bao moja, alafu waje uwanja wa Amani wapigwe
Mwalimu, wanasema Hamisa ameshafanya yake, Azizi tayari kaisha.
Hapana, hapana, hapana.
Si unaona alichokuwa anakifanya?
No, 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 tunazungumza football. Wachezaji kama Yanga wametoa national team, wameenda katika mechi, unafahamu fatiki wachezaji. Umeelewa? Mimi nazungumza fatiki. Lakini wa CBE hana wachezaji wa kumzuia Stefan Aziz Ki.
Si wamefanikiwa leo?
She, ukisema wamefanikiwa leo, leo hawajafanikiwa. Yaani timu imefungwa na bado inashangilia, ina matatizo.
Azizi kafanya nini?
So Azizi kafanya nini? Sema timu in general wamefanya nini? Kwa sababu timu sio mchezaji mmoja. Timu manake ni wote. Zungumza Yanga umefanya nini? Yanga umepata ushindi. Tena ndio kwambia ndio timu pekee imepata ushindi away.
Moja.
Bao moja, hata Simba ndio tupiga bao moja, lakini mpaka leo wanalalamika. Au uone ubora huo? Simba apigwa bao moja mpaka leo. Yaani baada ya bao moja Simba akaenda kusajili striker. Hujajua? Na wao pigwa bao moja. Wakija mechi ya pili watapigwa bao tano, wataenda kwa striker na wao.
Mnarudi kifua mbele.
Sisi tunarudi kifua mbele.
Wanaume.
Sisi ndio wanaume pekee.
Wanaume mmeshinda moja.
Wanaume pekee.
Timu ya Ethiopia.
Ni jambo zuri. Kwa hao Ethiopia ambao unaona wewe wametoa timu ya Uganda. Hiyo timu ya Uganda Simba kutana nao, Simba na struggle. Hiyo timu ya Uganda unaona wewe, timu ya Uganda imefungwa, imeondolewa kwenye mashindano haya. Sisi tumeshinda away. Yaani nyinyi Tanzania mnatakiwa mje kutupa lawama sisi watavokuja katika uwanja wa Amani, ni wa Amani wakitutoa. Hapo ndo tupe lawama kwa sema kwa nini bingwa wa nchi, muasisi wa mashindano kwa bingwa barani Afrika anatolewa na hiki katimu kadogo. Unanielewa? Lakini sisi tumeshinda.
Mwalimu,
Tumeshinda na mpira tumemiliki sisi sana kuliko wao. Au kuangalia sisi ball possession ya Yanga 62, wao kwa 38. Au kuangalia shoot on target zisipungua 10. Wao wamefanya nini?
Mwalimu, wanasema kesho chukueni peni na karatasi, kaeni mezani mfundishwe namna ya kushinda away.
Swali zuri sana. Na mimi narudia tena. Narudia tena. Inawezekana Manara TV Mkawa mna changamoto, lakini Manara TV mkasaidia dunia. Simba hajawahi kumfunga Mwarabu away. Simba hajawahi kumfunga Mwarabu away, tena Mwarabu wa kaskazini. Kama kuna kiongozi wa Simba aje Mbeya tuambie Mwarabu gani amemfunga away, alafu akaingia katika group stage. Nazungumza sasa hivi, sizungumza 2003. Wewe umesema tuchukue peni na karatasi tuangalie Simba, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Simba wanaenda ni kama kuku mgeni katika mashindano ya shirikisho. Ni mgeni.
Simba kuku mgeni.
Simba ni kuku mgeni katika mashindano ya shirikisho kwa sababu Simba tangu ianzishwe mwaka 36 imeenda group stage mara moja kombe la shirikisho. Haya ameenda mara mbili, 16 na 2022. 22 amecheza nusu finali. Sio, unanielewa? Nimekuuliza sosi. Timu ambayo imeenda mara mbili katika group stage, mara kwanza group stage, mara pili nusu finali, na timu ambayo imeenda mara moja, ipi bora?
Uwekezaji si unaona uliofanya Simba?
Parapanda Italia, parapanda.
Uwekezaji wa Simba si umeuona?
Sio, sinijibu mimi, wajibu wa Tanzania. Nimekuuliza swali jepesi. Timu imeenda nusu finali 2022, imeenda 2016 group stage mara mbili, na timu ambayo Simba imeenda mara moja group stage 2021 22, ipi ambayo ni bora?
Tuangalie ranking za CAF.
Hayo ndo anakuja hoja zenu. Hoja ya pili, ukisema angalia renki ya CAF, tunakuja hapo hapo. Mazembe huko nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Nafasi CAF Champions League anazo 5, shirikisho anazo 2, Super Cup anazo 3. Mazembe na Makolo, nani mkubwa?
Mazembe
Tunaangalia current performance kati ya Tripoli na Simba, nani bora? Simba ndani ya mechi 5, mechi hizi 5 ameshinda mechi 3, amefungwa moja, ametoa sare. Wao jamaa mechi 5 za nyuma wameshinda zote.
na Mabululu yupo.
Acha Mabululu. Kuna mwanaume anaitwa Ahmed Salim amekuwa mfungaji bora msimu uliopita goli 12. Unanielewa? Ndio mfungaji wao bora. Mabululu amekuja kuongezea. Huku Simba mfungaji bora kwa Baleke, watu wamenyang'anya. Wameleta mkwaru, mechi 10 goli 1. Si unanielewa? Yaani hao wanaboresha kikosi, Simba anaboma. Lakini jambo la pili nikasema, hiyo onekana Simba bora, niambie wachezaji wa Simba 15 sajili wana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, wamecheza mechi gani? Mchukue Debora. Tuna sile basi.
Kamara.
Umezungumza Kamara. Kamara hakucheza Oroya. Na watu wachanganya. Kuna Mohamed Kamara na Musa Kamara. Huyu ni mgeni. Debora hajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa tangu aumbwe kwake. Sio, unanielewa? Hamza hajawahi, maskini ya Mungu.
Stephen Okejepha mzoefu lakini
Cha Okejepha unazungumza mzoefu akiwa na Rivers United. Ameshia hatua ya kwanza chali.
alifika mpaka robo finali.
Sikiliza na mimi niambie mimi, hiyo robo finali kuwepo. Robo finali kuwepo. Wewe zungumza Mukwala. Limecheza lini mashindano ya kimataifa?
Joshua Mutale si ulimuona mwaka jana?
Joshua Mutale mwaka jana ameshia hatua pili. Kule 2-2, Chamazi 1-1. Mimi nazungumza wachezaji wenye uzoefu ambao wamepeleka mashindano ya kimataifa kwenye group stage. Kama Joshua Mutale ameshinda kupeleka Power Dynamos hatua ya group stage, mchezaji huyo ndo atakuja kusaidia kumuondoa Atipo. Niambie huyo Charles Ahoua lini ameshiriki mashindano ya kimataifa lini? Ndio inakuja tafsiri. Simba ni kuku mgeni katika mashindano ya shirikisho. Simba anaenda kama mshamba.
Tumalizie. Kwa hiyo unasema nini kesho? Tutegemee nini?
Kesho sio tegemee sisi. Ni muda mwafaka. Ni sawa sana mgonjwa yuko Muhimbili. Ukishaona mgonjwa anakataa uji, huko nyumbani piga simu. Mwenye sanda andae, mwenye kuchimba kaburi achimbe kaburi, mwenye jeneza achukue jeneza, mwenye uwezo wa kununua maharage anunue maharage, mwenye mchele, kwa sababu huyo mgonjwa anakata roho. Simba anaenda kukata roho kesho. Hana tofauti na mgonjwa mahututi. Haya mashindano ya kubwa. Lakini tunaenda kwenye mashindano tu discuss kwenye kombe la shirikisho, kombe la maruza waliofeli. Unaacha kujadili CAF Champions League, bingwa bilioni 10. Unaenda kwenye kombe la shirikisho halina thamani yoyote. Kombe la maruza. Mimi nawaandaa kiakili na kisaikolojia mashabiki wa Simba. Kesho mkifungwa, mmefungwa timu kubwa. Hiyo Simba wakati mkubwa, tuambie wana nani?
Kiwango chake cha sasa nimekuambia mechi 5 ameshinda 3, sare 1, amefungwa 1. Wale mijitu imepiga mechi 5. Mijitu imecheza nusu finali, Simba hajacheza nusu finali kombe la shirikisho tangu kuumbwa kwake.
Na ulisema mabilioni? Wamesajili mabilioni.
Kwani msemaji wao hajakwambia? Akwambia Mabululu bilioni 4. Ile Gacha amesaliwa bilioni 2.9. Musa amesajiliwa kutoka Emeke Sudani bilioni 1 na milioni 300.
Kwa hiyo wachezaji watatu tu bajeti nzima ya Simba.
Sio bajeti nzima, kikosi kizima cha Simba. Kuna bajeti na kikosi. Mwenyekiti wa Simba Try Again amezungumza, amesema thamani ya kikosi cha Simba ni bilioni 7. Wale michezaji mitatu tu ni bilioni 7. Sio unaelewa? Ukienda kuna fedha atipo ni wakubwa. Ukienda kuna wachezaji mmoja mmoja atipo ni wakubwa. Ukienda kimafanikio hatipo ni wakubwa. Simba anaenda kama mshamba tu, kama kuku mgeni tu.
Shukrani mwalimu.